Yes, what's a beautiful day, ladies and gentlemen. Zidake kwanza nyota tatu za heshima ziketu begani kwako Kamishna Goba the name Muja Baisa. Hii ni BM Online TV na hii ni BM Online Update. Au sio bana? Na leo katika pita pita zangu mtandaoni nimeamka tu nikakutana na posti kutoka kwa Bando TZ au Bando MC. Hii ni DM ambayo kaiposti jamaa kutoka kwa Amber Rose. Ni kwamba Bando MC katumiwa message kutoka kwa Amber Rose nchini Marekani, na hiyo DM inasomeka kama ifuatavyo. Hey boo, I see you are working. What's a budget you got ready now so we can make something happen for you? Akiwa ameonyesha na kialama cha kopa pale, au sio bana? Akiwa kama anamwambia mshikaji kwamba ameona kazi ambazo anazifanya, lakini pia ni bajeti gani ambayo mshikaji anayo na vipi ambavyo anaweza akamsaidia katika kazi zake. Sasa tukaona so case kama BM Online TV tukimcheki Bando MC na kutuambia ni aje aje na ni kipi ambacho kinaendelea baina yake yeye na Amber Rose kutoka nchini Marekani.
Halo?
Yes, hello.
Niambie baba.
Ah, kama kawaida. Nshu vipi mzee wangu?
Poa kabisa, niambie.
Ah, poa mwanangu. Tumeona bwana post Instagram.
Eh,
Ya, tumeona bwana Amber Rose kako DM. Sasa yapo maswali mengi sana ambayo wajumbe wanajiuliza. Na mimi kitu cha kwanza nataka kwanza kukupongeza kwa sababu DM mpaka kuipata DM ya Amber Rose sio kitoto. Hongera sana bro.
Shukran sana maji.
Okay. Hivi ulivyoiona ghafla bin vupu, ulivyoiona DM ya Amber Rose, kitu cha kwanza ambacho ulikiwaza ni kipi?
Nafikiri issue kama hii, mimi ni mtu ambaye kidogo ni mtu ambaye nimetoka katika hali ya kujiamini mimi ili kuaminisha watu wengine.
Yep.
Nafikiri siku zote huwa natoa ushauri kwa vijana wengi, nawaambia inabidi upambane mpaka watu ambao unawishi wakuone, usiwatafute wao wakutafute wewe. Na hiyo imekuwa kwangu toka since ambao wakina Stamina kina Roma wananitafuta, walinitafuta baada ya kukutana na uwezo wangu. So nahisi hata Amber Rose pia amekutana na uwezo wangu.
Yep.
Na kiufupi ni kwamba sijawahi kumfikiria katika maisha yangu kwamba naweza nikamDM. So imekuwa surprise kwangu.
Na haujawahi kumtagi hata kazi yako yote kwake?
Sijawahi kumtagi, sijawahi kumDM, Mungu wangu anashuhudia.
Yep.
So yani kuona DM yake kwanza imenisurprise sana kwa asilimia kubwa kabisa.
Yep. Na kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba labda Amber Rose ana kitu fulani labda kama website fulani ambayo anataka kuweka labda ngoma za hip hop na design kama vile. Ushawahi kupata ubuyu wote kuhusiana na Amber Rose kuhusiana na issue yote entertainment ambayo inahusisha game ya rap?
No, sijawahi kufuatilia kiundani hicho kitu, lakini baada ya kuona DM yake leo nimeona nipitie page yake niangalie, ila mimi sikuwahi kuwa concentrated sana na page ya Amber Rose kwa sababu hakuwa mtu ambaye namshabikia, lakini alikuwa ni mtu ambaye namfahamu, namsikiliza nyimbo zake, lakini hakuwa mmoja wa watu ambao favorite kwangu.
Yep.
So baada ya kuona vile, ikabidi nipite kwenye page yake, nikaona kuna sehemu ame comment cover
Yep.
photo kwamba anatafuta talent sehemu zote za dunia, producers anatafuta artist, rappers, pia anatafuta singer.
Yep.
So ni mtu ambaye yani sikuwahi kufuatilia in deep, ila leo ndo nimeona.
Oh, okay. Na kama ikitokea, kwa sababu mpaka msanii au mtu yote kujitolea kuinvest kwenye music au kumsupport mtu fulani, basi kuna kitu ambacho kipo nyuma. Kama ikitokea labda ana lebo yake ya watu wa hip hop na design kama vile, utakuwa tayari kuingia katika lebo yake?
Why not? Lakini inategemea kwamba misingi inakuwaje. Ndio maana siku zote mimi nasema Bando, kwa nini sifanyi kazi chini ya management? Kwa sababu nahitaji nipate management ambayo itanitoa kutoka Bando huyu ambaye mnamuona since day one ameachia nyimbo zake na mkamsikiliza mkamuona ni mwana ambaye anapush kazi zake na zinasogea zinaenda viral.
Yep.
So natamani sana yani mtu ambaye atani approach kufanya naye kazi, mtu ambaye ataonyesha kwamba nitatoka kutoka nilipokuwa Bando as na stand myself kwenda kuwa Bando mwingine, huyo ndo nitafanya naye kazi.
Yep.
So ikitokea hivyo na nikaona kabisa mikakati aliyoweka iko hivyo kwamba lazima nita move on kutoka Bando huyo ambao wamemzoea watu wana stand mwenyewe, basi lazima nifanye kazi.
Yep. Yeah. Na tumeona post ya Amber Rose tarehe 24 mwezi wa 11, ndio hiyo ambayo umeizungumzia kwamba alikuwa hapo anahitaji watu wamtagi msanii ambaye anaweza sana kurap na design kama vile. Inaonekana kwamba mashabiki zako maybe ndio alifanya wewe paka Amber Rose aku DM, au sio?
No, nafikiri tagi zote zinaonekana, Insta idanganyi. Mimi sijaona mtu yote aliyenitagi kwenye clip ya Amber Rose.
Yep. Yeah.
Umeona?
Yep.
Sijaona kabisa na nimepitia kuangalia pale chini tena kuprove sababu kuna watu walimtag sana.
Yep.
Nikagundua hamna, nimeona hapo sijaona mbongo aliyetagiwa pale. Nimeona waliotagiwa wengi ni wa mbele.
wa nchi zingine zingine, yani rappers wa nchi zingine zingine.
Ya, na kibongobongo hatujaona kabisa msanii wote wa hip hop ambaye kidogo labda kaonesha maybe labda na DM amepata DM kutoka kwa Amber Rose. Wewe kwa upande wako umeonaje? Umekuwa pekee kabisa. Yaani Tanzania kuna wasanii wengi sana, kuna watu wana rap sana, lakini imekuwa kwako tu. Una kipi cha kuambia mashabiki zako na una kipi cha kuzungumza?
Hii nafikiri imemtengenezea picha tofauti kabisa ambayo imenionyesha wazi kwamba na kitu afu na talent kubwa sana. Na kitu kingine ambacho mimi huwa naamini sana, naamini katika muda. Na mimi naamini sana, semaga muda unaongea japo kunaga saa yenye mdomo. So hivyo kwa sababu muda mwenyewe umefika na vitu ambavyo vinatakiwa vitokee kwa wakati huo vimetokea, so haina namna. Cha msingi ni kumshukuru Mungu na kumuomba zaidi.
Ya, bana hongera pia baada tumeona ngoma yako ya baada ya uchaguzi imefanya vizuri sana, imepata viewers wengi kwa wakati mfupi. Unahisi ni moja kati ya ngoma ambayo imemshawishi bidada au la?
Baada ya uchaguzi ni bonge la ngoma ambalo ndani yake lina content kali. Kuanzia content ya audio mpaka content ya video ni vitu vya tofauti ambavyo hata wewe ukikutana nao kwa mara ya kwanza lazima ushtuke, useme huyu jamaa vipi?
Yeah. Sure.
Video kagharamia shilingi ngapi huyu jamaa? Audio vipi mwanangu, mbona ngoma fulani ina make sense? So ni ngoma ambayo inaishi vizazi na vizazi, sababu bado uchaguzi utakuja kufanyika tena 2025, 2030, 2000. So hivyo. Nafikiri kikubwa kabisa ambacho cha kuwashauri watu wengi ni kutengeneza content ambazo zinaishi, pia kupambania kitu ambacho unakihitaji.
Yep.
Ni mtu ambaye nimekuwa naonyesha mapambano toka siku ya kwanza, ndio maana kuna time naona na deserve kupata kitu ambacho nakipata.
Kabisa. Kabisa. E bana, kwa kumalizia tu, kuna wale watu ambao sasa hivi wanawalinganisha wale upcoming rappers ambao mnakuja kwenye game ya industry, au sio bana? Na tunaona kuna mtu anaweza akamchukua Young Lunya akakuweka pale, akakuweka wewe pia Bando pale, akamchukua pia Maarifa akakuweka pale, akaanza kama kuwalinganisha hivi. Huyo mtu anakuwa na makosa au anakuwa yupo sahihi kwa upande wake?
Nafikiri hawezi kuwa na makosa ikiwa mind yake imemtuma vile, lakini wabongo wote wangesimama na wakasema wakapost hivyo hivyo kama yeye, basi ningeona kabisa mimi ndo na mapungufu.
Yep.
Lakini kama ni yeye ndo amepost hivyo na kulinganisha na rappers wengine, ni kitu kizuri kwake.
Eh.
Mimi naona kikubwa watu wangesoma comment wakagundua nani mbaya. Unajua talent waga haidanganyi.
Kabisa.
So mimi pia napoona nafananishwa na watu ambao kuna stage na wazidi, yani kuna aina ya kitu na wazidi. Mfano mimi ukinilinganisha na rappers upcoming, unilinganisha katika engo ipi?
Eh.
Fame ya mtaa, fame ya Instagram, ukali wa kuandika, ukali wa kuflow au ngoma kali, si umeelewa?
Yep.
Mfano ukichukua rapper yoyote unamshindanisha katika ngoma, angalia mimi nimeanzia wapi, angalia ngoma yangu ya kwanza inaitwaje na imefanya wonders kiasi gani. Na yeye amefanya ngoma gani kubwa kuliko ngoma yangu ya kwanza? Na ngoma yangu ya pili je? Ngoma yangu ya tatu, ngoma yangu ya nne, ya tano sasa hivi. So hivyo mwanangu, no, unaponilinganisha mimi angalia unalinganisha katika fact ipi?
Kabisa na kabisa. So hao watu ambao wanakulinganisha na watu wengine itabidi waache kidogo kukulinganisha na kina Maarifa.
No, mimi nafikiri silingani na mtu yoyote. Nafikiri na maendeleo yangu binafsi na pia na career yangu mimi binafsi pia.
Yeah. Okay, baada ya uchaguzi tutegemee nini tena mzee wangu?
I think nafikiri next week watu wanaweza wakapata new project.
Ya kufungia mwaka hiyo.
Nafikiri yeah, hivyo. Nafikiri juzi nilikuwa live Instagram na mashabiki zangu, nilikuwa nawauliza wanahitaji content gani nifanye kwa sasa hivi, wanatamani wasikie ngoma ya Maazi gani.
Yep.
So comment zao nimezifanyia kazi na sasa hivi tunaenda kuwaletea ngoma mpya kabisa soon. Enjoy muziki mzuri, sababu nimeumbwa kwa ajili ya kuleta muziki mzuri duniani.
Okay brother, thanks for your time mzee.
Bless mwanangu.
Okay. E bana, huyu anaitwa Bando MC straight up kutoka Dar es Salaam na amezungumza kinagaubaga kuhusiana na hiyo DM kutoka kwa Amber Rose. Nadhani umejua mengi sana. Endelea kukaa hapo hapo BM Online TV kwa ajili ya kupata zile update kali zote ambazo zitakuwa zinatujia hapa. Lakini pia usisahau kutembelea Instagram page yetu kupitia BM Online Update, lakini pia unaweza kunicheck Instagram kupitia I am Commissioner. Usisahau kusubscribe hapo chini mzee.